Shirika la habari la Reuters limesema baada ya Rais Joe Biden kutangaza msamaha kwa mwanaye Hunter Biden, mamia ya wananchi, wabunge na wanaharakati wa haki za binadamu wamemtaka atanue wigo huo wa msamaha hadi kwa wafungwa wengine. Wanaharakati hao wamemshinikiza Biden kutokuwa mbinafsi, badala yake atoe msamaha dhidi ya wafungwa ambao wamehukumiwa kifungo na mahakama bila kuzingatia miongozo stahiki ya utoaji wa haki nchini humo. Mawakili wa utetezi na makundi ya haki za kiraia nchini humo wameendelea na jitihada zao za kufichua ambazo hukumu zake zina walakini, wakishirikiana na wabunge wa majimbo kwa ajili ya kuzipeleka kwa Rais Biden. Lengo la kufanya hivyo ni kumuongezea msukumo Rais Biden kutoa msamaha ama kuwapunguzia vifungo waathiriwa wa hukumu hizo. Ikulu ya White House inajadili wazo la kutoa msamaha mpana baada ya msamaha wa Hunter, likijumuisha wale waliohukumiwa na makosa yasiyo na vurugu na wale ambao makundi ya haki za kiraia wamesema wamefungwa kwa njia isiyo na haki, kulingana na vyanzo vya habari nchini humo. Ofisa Mwandamizi wa Serikali ya Biden alisema kutakuwa na idadi fulani ya msamaha kwa watu waliotumikia vifungo virefu na hawakuhusika na vurugu. Hatua ya msamaha mpana ni jambo jipya kwani mwaka mmoja uliopita Biden aliwasamehe maelfu ya watu waliokuwa na mashtaka ya kukutwa na bangi na katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo. Mark Morial, ambaye ni rais wa Ligi ya Taifa ya Wamarekani Weusi, National Urban League, aliambia Reuters kuwa kuna miongoni mwa muungano wa mashirika yanayomshinikiza Biden kutoa msamaha kabla hajaondoka madarakani Januari 20, 2025. Kiongozi wa juu wa chama cha Democratic katika Baraza la Wawakilishi la Marekani, Hakeem Jeffries, siku ya Jumanne alimuomba Biden kuwasamehe baadhi ya Wamarekani wa tabaka la wafanyakazi. Kikundi cha wabunge weusi wa Congress, Congressional Black Caucus, kimefanya kazi na NAACP na kuiunga mkono msamaha hasa kutokana na viwango vya juu vya kufungwa kwa Wamarekani weusi. Kikundi cha wabunge weusi kimefanya kazi kwenye sheria kama sheria ya hatua ya kwanza, First Step Act, na amri za kiutendaji zinazoshughulikia makosa ya shirikisho na yanayohusiana na bangi. "Haya ni maeneo tunayoyaamini yanapaswa kuwa kipaumbele cha juu kwa rais kuyafikiria," alisema Steven Horsford, mwanachama wa chama cha Democratic, wakati wa mkutano wa waandishi wa habari. Biden alitia saini msamaha usio na masharti dhidi ya mtoto wake Hunter siku ya Jumapili na kusema kwamba aliamini Hunter alilengwa kwa makundi na kufunguliwa mashtaka kwa njia isiyo na haki na wapinzani wa kisiasa wa rais. Hunter alishtakiwa kwa makosa ya kodi na mashtaka yanayohusiana na kumiliki silaha kinyume na sheria za nchi hiyo. Mwanasheria wa haki za kiraia nchini humo, Jarrett Adams, alisema msamaha wa Biden ni mfano mwingine wa siasa kuondoa haki katika mchakato wa mahakama. Adams amekuwa akipigania kuachiliwa kwa wanaume wawili weusi, Fred Claiborne na Terence Richardson, ambao walihukumiwa kifungo cha maisha gerezani huko Virginia kwa mauaji ya afisa polisi, licha ya jaji kuwahukumu kuwa na hatia ya kuuza madawa ya kulevya aina ya cocaine, si mauaji. Hukumu yao ilitokana na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Marekani ya mwaka 1996 unaoruhusu majaji kuzingatia matendo ambayo mshtakiwa alionekana hana hatia wakati wa kuamua hukumu kwa mashtaka mengine. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.